Mtazamaji, na kwenye sekta ya elimu ni kwa mtahiniwa aliyekuwa akifanya mtihani wa kidato cha nne unaoendelea kote nchini alifariki katika kaunti ya Kakamega, mtihani huu ukiwa umeingia siku ya pili hii leo, kulingana na familia yake. Mwendazake Bonface Shivuto aliyekuwa akipokea matibabu kutokana na saratani katika hospitali ya Malava aliaga dunia muda mfupi tu baada ya kufanya karatasi ya kwanza ya mtihani wa hisabati.
Wakati mtihani wa kidato cha nne ukiingia siku yake ya pili, majonzi yamegubika kijiji cha Mavusi katika kaunti ya Kakamega kufuatia kifo cha mtahiniwa mmoja. Familia hiyo inasema mtahiniwa huyo wa miaka 20 Bonface Shivuto alikuwa amelazwa katika hospitali baada ya kuugua saratani.
Kabla mtoto aake alikuwa afanya mtihani. Hiyo asubuhi walimletea mtihani karatasi ya kwanza. Walifanya juu chini afanye, lakini haikuwezekana. Mtoto hakuwa na nguvu ya kuamka afanye mtihani. Sasa waliamua warudishe mtihani huko, ngojea akipata nafuu ndio akuje afanye, lakini hakufaulu.
Kifo cha Shivuto kinafikisha mbili idadi ya watahiniwa waliofariki tangu kuanza mtihani huo jana, baada ya Victor Kipkoech kutoka kaunti ya Kericho kuzirai na kufariki. Haya yanawadia wakati waziri wa elimu Profesa George Magoha amewahimiza wanafunzi kudumisha nidhamu, huku serikali ikiwahakikishia watahiniwa kwamba usalama wao umeimarishwa kipindi hiki.
In Kajiado this morning, we have successfully delivered exams to all parts of Kajiado. The issues we had yesterday have been resolved. Exams have also been delivered to all other areas where we would have considered there would be issues.
Zainab Said, Darubini.